Ya, kuna kituo kinaitwa Bwawani.
Okay.
Ya, tuko pale tunamtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Hongera sana kwa kuchagua fungu jema na zuri sana, maana ni vijana wadogo kabisa, lakini mmechagua kumtumikia Mungu, imekaa njema sana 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 sana.
Amina. Ah, amina. Amina.
Sasa karibu usiku wa leo, msikilizaji uko tayari kupokea neno la Mungu.
Amina.
Amen. Karibu sana.
Asante sana. Lakini pia nimeambatana na rafiki yangu aliona aje usiku huu tuwe pamoja, ya ajitambulishe kabla sijaendelea mbele sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kwa majina anaitwa Apostle Sastre Masawe, ni mtumishi wa Mungu katika huduma ya wana wa Mungu inayopatikana kwa Tegeta.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amina.
Basi katika kipindi hiki cha wana wa Mungu tutakuwa tunajifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na uongozi.
Mm. Amen.
Uongozi. Na kwa leo kwa sababu ya muda tutajaribu kuiangalia maana halisi ya uongozi.
Amen.
Kiongozi ni nani?
Mm.
Amen.
Amen.
Basi bila kupoteza muda nisome katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 na 37. Nasema, na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Linganisha na Mathayo sura ya 23 mstari wa 2. Yesu anasema okay, mstari wa kwanza. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Wow. Nilipokuwa nikitafakari juu ya maneno haya nikagundua kitu ambacho Yesu anakisema hapa. Anasema watendakazi ni wachache, japokuwa mavuno ni mengi.
Amen. Amen.
Lakini tukija katika Mathayo 23 anasema kwamba waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Sasa nilipolinganisha nikaona kwamba huku watendakazi ni wachache, lakini huku vyeo au vile viti vimekaliwa tayari.
Mm.
Amen.
Ndio.
Amen.
Watendakazi ni wachache, lakini waandishi na Mafarisayo tayari wameshakaa katika kiti cha Musa. Kama unataka ukakae kwenye kiti cha Musa tayari umeshachelewa, kwa sababu waandishi na Mafarisayo wamekava ile nafasi, haiko wazi.
Oh yes.
Lakini tukirudi katika jamii sasa ya watu wanaotakiwa kuhudumiwa kwenye uhalisia, Biblia inasema akawahurumia makutano kwa sababu wametawanyika na kuchoka
Mm.
Amen.
kama kondoo wasio na mchungaji. Haleluya.
Amen.
Amina.
Naam, hili ni tatizo la kiuongozi.
Yes.
Niseme kwamba mada ya uongozi ni mada tata ambayo kwa sababu pengine ya utata wake watu wengi tunapenda kuikwepa. Hatutaki kuface, kukutana na uhalisia kama ulivyo.
Amina.
Tunaishia tu kusema mapenzi ya Mungu yatimie, lolote atakalolitaka Mungu ndio hilo hilo. Lakini hivi hata hilo atakalolitaka Mungu ndio hilo hilo bado pia halijulikani. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo katika kipindi hiki tutakuwa tukiangalia maana halisi ya uongozi. Kwani uongozi ni nini? Kiongozi ni nani? Anafananaje? Je, mimi naweza kuwa kiongozi?
Mm.
Hata mimi? Haleluya.
Amina.
Amen.
Najua nilipata neema ya kuokoka nikiwa mdogo.
Amen.
Sasa kwa nikaanza kuhudhuria ibada, na katika ibada unakuta mimi peke yangu ndio mtoto, wengine wote wamama, wazee, watu wazima.
Mm.
Sasa kwa sababu nikakaa katika hali ile muda mrefu, kukawa kanisani kuna kipindi cha matangazo. Basi anapita pale katibu wetu anaanza kutangaza matangazo. Sasa akitangaza tangazo, nasema hili la wamama nalisukumia huku pembeni, hili la vijana nalisukumia huku pembeni, hili la wazee nalisukumia huku pembeni, ili baadaye unakuta kwamba mpaka ibada inaisha mimi sina tangazo hata moja linalonihusu. Yote nimesukumia Wengine, wengine, wengine.
Pembeni.
Na hiki ndicho kinachotokea kwa watu wengi sana wanaposikia neno uongozi. Mara wanaposikia uongozi wanasukumia pembeni kwamba hili litakuwa la wanasiasa hivi au wale wachungaji hivi, wanasukumia pembeni. Haleluya.
Amen.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mpaka sasa hapo ulipo wewe ni kiongozi. Kama wewe ni mama tayari unaongoza watoto wako, tayari wewe ni kiongozi. Kama wewe ni baba unamuongoza mke wako, wewe ni kiongozi. Pengine hujaoa tayari wewe ni kaka unaongoza wadogo zako, wewe ni kiongozi. Pengine hauko kote huko, lakini wewe ni dereva wa daladala unatuongoza abiria, wewe ni kondakta, wewe tayari ni kiongozi. Kwa hiyo nyanja ya uongozi ni nyanja ambayo hakuna anayeikwepa. Kujaribu kuikwepa na kutokutaka kusikiliza mafundisho kama haya ni kwa hasara yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi nataka nikualike, kama ulikuwa mbali, chukua peni yako, chukua daftari, twende tukajifunze uongozi, kwa sababu somo hili linakuhusu hasa hasa hasa.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio nataka niuchambue kwa kifupi uongozi ni nini. Haleluya.
Amen.
Pengine kizazi hiki tulichonacho sasa kina uhitaji mkubwa zaidi wa uongozi kuliko vizazi vingine vilivyotangulia.
Oh, yes.
Kwa sababu ya mabadiliko ambayo tunayo, ambayo yanaenda kwa kasi. Tuna mabadiliko ya teknolojia inakuwa kwa kasi sana kwa sasa. Umeona? Yeah. Tuna mabadiliko ya hali ya hewa.
Amen.
Hivi vitu vyote vinahitaji uongozi. Tuna mabadiliko ya maadili.
Yes.
Ni hivi, kucontrol maadili ya Watanzania yaweje, yafananaje, ni kiongozi ndo anaweza akafanya kazi hiyo. Watu wengine wataishia kulalamika tu. Haleluya.
Amen, amen.
Kucontrol madhara ya hali ya hewa yanayoendelea kwenye jamii yanahitaji mtu ambaye ana ushawishi, ni kiongozi. Nilikuwa mtaa fulani kule Morogoro, nikaona jinsi ambavyo uoto wa asili unaharibiwa. Unaharibiwa tu. Nikasema hawa wananchi sio kwamba hawajui kwamba hiki kitu wanachokifanya ni kibaya, lakini wanahitaji kauli ya kiongozi aseme acha.
Oh, yes.
Unaona?
Amina, amina.
Kwa hiyo hiki kizazi kina uhitaji mkubwa wa uongozi, kwa sababu hata ukiangalia teknolojia inakuwa, lakini ni kweli ni kwamba kama teknolojia haitadhibitiwa na viongozi, teknolojia ambayo tumekusudia itusaidie ndiyo itakayotuangamiza. Kwani hujui kwamba mimba siku hizi zinatolewa kitaalamu? Teknolojia hiyo.
Yes.
Ni kwamba tuna wataalamu ambao sio viongozi, lakini ni wataalamu.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo mabadiliko tunayoenda nayo ndiyo yanatusukuma kwamba tunahitaji zaidi uongozi. Uongozi ni hitaji kubwa katika kizazi tulichonacho kwa sasa. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wengi zaidi, pengine kuliko wanasayansi. Unaweza kuwa mwanasayansi lakini usiwe kiongozi. Inaweza kuwa inakuchanganya kwa sababu bado sijaeleza maana halisi ya kiongozi ni nani. Haleluya.
Amen.
Lakini unaweza kuwa mwanasiasa na usiwe kiongozi. Unaona?
Amen.
Au unaweza kuwa mfanyakazi au mfanyabiashara na bado wewe sio kiongozi. Kwa sababu kuna vitu muhimu vya kuviangalia kabla hatujasema kwamba wewe ni kiongozi wa kweli. Haleluya.
Amen.
Unajua iko hivi, kama kitu fulani haukijui, nichukulie mfano hesabu. Kama wewe ndugu yangu ukusoma hesabu pale form 4, sijui ulifika darasa la ngapi, hesabu ukaachana nazo. Basi akitokea mtu ambaye hajui hesabu, ila angalau labda wewe uliishia la saba, yeye aliishia form 2, anaweza akajidai alifika form 6. Akikwambia hesabu za form 6 ndio hizi, ndio hizi, kumbe za form 1. Kwa sababu hujui, kwa atakudanganya.
Amen.
Niseme hivi, watu wengi tunaposema huyu ni kiongozi na huyu sio kiongozi na huyu ni kiongozi, huyu ni kiongozi, zile sifa tunazozitumia mara nyingi sio za kweli. Kwa sababu wewe unayechambua hujui, basi hata wewe unayeonyeshea mkono kwamba ni kiongozi anaweza kuwa sio sahihi.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kilio cha Yesu ni kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo kuna gap kati ya viongozi waliopo au waliokalia hizo nafasi na wale wanaotakiwa kuwepo au wanaotakiwa kukaliwa hizo nafasi. Haleluya.
Amen.
Kuna gap kati ya uhalisia wa uongozi tulionao, na sio Tanzania tu, ni duniani kwa ujumla, na uhalisia wa viongozi tunaopaswa kuwa nao, kwa sababu Mafarisayo na waandishi wameketi katika kiti cha Musa, lakini bado watendakazi ni wachache sana sana sana.
Ndio.
Haleluya. Ndio maana watu wamechoka sana, kama vile kondoo wasio na mchungaji wametawanyika. Haleluya.
Amen.
Anyway, kabla sijaeleza kiongozi ni nini, labda nieleze kiongozi ni nani. Na kimsingi nilizaliwa ili kuziba hilo gap kati ya kiongozi ni nani na kiongozi anatakiwa kuwa nani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kimsingi katika huduma ya Mungu, ya wana wa Mungu, tupo kwa ajili ya kuziba hilo gap. Kiongozi ni nani na kiongozi anatakiwa kuwa nani.
Oh yes.
Na zaidi sana kipindi hiki unachokisikiliza sasa, kila Ijumaa utakuwa unatusikiliza hapa, tupo kwa ajili ya kuziba hilo gap. Kiongozi ni nani na kiongozi anapaswa kuwa nani, anatakiwa afananaje.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa kabla sijasema kiongozi ni nani, labda niseme kwamba uongozi kwanza sio cheo. Haleluya.
Amina.
Yes, of course.
Oh yes.
Uongozi sio cheo, ila cheo ni uwanja wa kuonesha uwezo wako wa kuongoza.
Sio cheo.
Sio unipata?
Hallelujah.
Ukiwa na cheo ndio tunakuona kwamba tulikuwa tunafikiri anaweza, kumbe muoga muoga muoga. You see?
Amen.
Ukiwa na cheo ndio tunajua kwamba alikuwa anaonekana ana busara, kumbe mjinga tu. Umeona?
Amen.
Ila wakati huko huko chini tulikuwa hatujui.
Yes.
Kwa hiyo uongozi sio cheo, uongozi ni platform au ni kipimio ambacho kinaweza kikaumbua uongozi wako, kiwango chako kimefikia wapi mpaka sasa. Haleluya. Kwa watu wengi wakisikia tunafundisha uongozi wanajitenga kwamba sio mimi, kwa sababu wana concept kwamba uongozi ni cheo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba uongozi sio cheo, ila cheo ni uwanja ambao una display, unaonesha uwezo wako umekomaa kiasi gani kwenye uongozi.
Amen.
Tutajua siku utakapopata cheo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Au niseme pia uongozi pia sio kibali kama watu wanavyochukulia kwamba ukiwa na kibali Facebook na wafuasi kama 5,000 hivi, 5,000 wachache eti, laki milioni hivi, basi wewe ndio kiongozi. No, sababu ingekuwa hivyo tusingekuwa na watendakazi wachache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wana kibali, lakini ukifuatilia unasema sitakiwi kuwa kama huyu. Yaani wewe mwenyewe roho yako inakushuhudia kwamba of course, lakini kuwa kama huyu hapana.
Oh yes.
Lakini ana kibali, ni mtu maarufu sana.
Hakika.
Kwa hiyo uongozi sio kibali wala umaarufu, au uongozi sio kipawa, ukawa na uwezo wa kushawishi watu, basi watu wote wakakimbilia kwako. Hiyo haikufanyi bana wewe ukaonekana ni kiongozi, ukawa na sifa. Bado unaweza kuwa na mapungufu pamoja na uwezo wako wa kushawishi ulionao. Haleluya.
Amina. Amina.
Hapa Tanzania tu miaka ya 70 tulikuwa na vita na nani? Idi Amin. Si ndio?
Oh yes.
Alikuwa na watu nyuma yake.
Ndio.
Alikuwa na uwezo wa kushawishi.
Ndio.
Idi Amin alikuwa ashiki mtutu kuja kupigana mwenyewe.
Ndio.
Tunasema vita tunapigana na Idi Amin, lakini kimsingi sio Idi Amin. Kuna watu anawatuma, si ndio? Ana ushawishi lakini ni kiongozi?
Amina.
Hapana. Kwa hiyo unakuta tu na uongozi bado sio ushawishi. Kwa sababu mtu anaweza kuwa na ushawishi na akautumia vibaya. Hapa Dar es Salaam kuna watu ni matapeli. Unajua sifa ya tapeli, uwezo tu wa kushawishi. Anapiga maneno na maneno maneno maneno, wewe mwenyewe unachukua hela zako unampa, unachukua na simu unampa, unaenda unakopa zingine kwa shangazi unampa. Alafu baada ya dakika 10 unashtuka, hivi hivi amesemaje?
Hallelujah.
Lakini tukikwambia kwamba yule naye anagombea, kwani utampa kula?
Sababu unajua huyu ana uwezo wa kushawishi lakini sio kiongozi, kwa sababu uongozi sio uwezo wa kushawishi, sio. Japokuwa uwezo wa kushawishi ni muhimu katika uongozi. Kimsingi hatuwezi kumpata kiongozi ambaye hana uwezo wa kushawishi. Kimsingi huwezi kuwa kiongozi kama huna uwezo wa kushawishi. Lakini uwezo wa kushawishi sio final, sio kauli ya mwisho kwamba unafaa kuwa kiongozi au haufai. Haleluya.
Amen.
Kuna maana nyingi za uongozi ambazo nimezipitia na kuzisoma na wataalamu mbalimbali ambazo wamezitoa, lakini bado sikuona maana ambayo itakuwa fupi na itaweka vitu vyote vya muhimu. So ukiweka ndefu sana pia hatutaielewa. Kwa nilikuwa najaribu kutafuta mada ambayo, maana ambayo itakuwa fupi lakini pia itakuwa rahisi kuielewa. Haleluya.
Amen.
Maana hii hapa ndo ninayopendekeza mpaka sasa. Sisemi kwamba hakuwezi kuwa na maana nyingine nzuri itakayokuja kutokea, hapana. Naweza kumwenyewe kesho nikaja na maana nyingine nzuri zaidi. Lakini mpaka sasa naona kwamba tukiita hivi uongozi tunakuwa tumekaribia zaidi lengo kuliko maana zingine ambazo zinajaribu kusema uongozi ni pesa, uongozi ni ushawishi, uongozi ni kipawa. No. Haleluya.
Amen.
Kimsingi uongozi ni ushawishi ambao unatokana na mchakato wa mtu kutaka kulitimiza kusudi la Mungu maishani mwake kwa kutumia vipawa alivyopewa na Mungu kwa manufaa ya watu. Uongozi ni ushawishi ambao ni matokeo ya mtu kutaka kulitimiza kusudi la Mungu maishani mwake akitumia vipawa alivyopewa na Mungu kwa ajili ya kusaidia watu.
Oh.
Haleluya.
Amina.
Yes. Kwanza unaanza ushawishi, lakini ushawishi huu hautafuti wenyewe kama ushawishi tu. Ushawishi huu ni matokeo ya mimi kutaka kumpendeza Mungu, kutimiza nilichojia hapa duniani. Sina mpango wa nifuate au usinifuate, nipo katika harakati zangu za kutimiza nilichozaliwa kwa ajili yake. Ila katika hizo harakati wewe unavutika na mimi, unaanza kunifuata. Haleluya.
Amen.
Kwa kuna maneno hapo ya msingi. Cha kwanza Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye kusudi na anajua asili ya mtu yeyote alimleta hapa duniani kwa ajili ya nini. Wewe alikuleta hapa duniani kwa ajili ya nini? Lakini kitu cha pili, kusudi hilo ni kwa nini ulizaliwa. Kimsingi huwezi kuwa kiongozi mpaka umekaa pale kwamba kwa nini ulizaliwa. Ulizaliwa kufanya nini? Haleluya.
Amen.
Mimi nasema hivi, hakuna mtoto wa bahati mbaya. Hakuna mimba za bahati mbaya.
Oh, yes.
Tunasema hivi, uzinzi ni dhambi, mtoto ni baraka. Okay?
Yeah.
Kwa wewe ulipozaliwa, haijalishi ulizaliwa kivipi, wewe ni baraka.
Amen.
Mungu alikushusha hapa duniani kama baraka, kama zawadi kwa ajili yetu sisi tulio hai.
Amen.
Sasa unatakiwa ujue kwamba zawadi hii ni kwa ajili ya eneo gani hasa. Haleluya. Kwa uongozi unaanza kwanza kwa kulitambua kusudi la Mungu kwako wewe ni lipi hasa.
Amen.
Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini unaishi? Haleluya.
Amen.
Lakini kusudi hili la Mungu utalitimiza vipi katika maisha yako? Ndio kinakuja kitu kinaitwa kipawa. Kipawa ni kitu ambacho una uwezo wa kukifanya au unapenda kukifanya, na pengine ukikifanya unakifanya vizuri zaidi kuliko sisi wengine. Haleluya.
Amen.
Kipawa ni nyenzo ya kukusaidia wewe kutimiza kusudi. Unaiona simu hii hapo?
Yeah.
Simu kusudi lake ni mawasiliano.
Amen.
Lakini ili iweze kufikisha hayo mawasiliano inapewa vipawa ambavyo ni microphone, ambavyo ni speaker, ambavyo ni memory card na vitu vingine, ili tu kufanikisha lile kusudi kuu. Haleluya.
Amen.
Sasa tunapoviunganisha hivi vipawa na kusudi, unapata kiongozi, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake, kwa kutumia vipawa alivyopewa na Mungu. Ndio yuko busy na kitu hicho tu, lakini matokeo yake wewe unashawishika naye, unasema wow, nitamfuata huyu. Haleluya.
Amen.
Lakini kitu cha mwisho hapo ni kwa ajili ya watu.
Of course vyote vinaenda sambamba, lakini kwa ajili ya watu nimeiweka kwa sababu wengi wana vipawa lakini wanavitumia kuharibu. Kwani watu wangapi wanaimba nyimbo za matusi na wana sauti nzuri za kuimbia, si ndio? Wana sauti nzuri, yani ukisikia unasema wow, huyu jamaa alijaliwa na Mungu sauti.
Amen.
Lakini anaimba nyimbo za matusi, anaharibu jamii. Kwa hiyo tunasema huyu sasa ametoka kwenye ile kipengele tunachosema kwa ajili ya watu. Umeelewa?
Amen.
Adolf Hitler alikuwa na kipawa. Kimsingi huwezi kukusanya wanajeshi wote wale wakati una lolote. No? Si ati? Lakini alikitumia kuharibu watu.
Ndio.
Kwa hiyo hafai kuwa kiongozi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutapima sasa kama kiongozi utakapomiti hivyo vipengele vitatu. Kwanza unaishi katika kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Pili, unatumia vipawa. Tatu, ni kwa ajili ya kujenga watu, sio kuharibu. Haleluya.
Amen.
Yes, nakukumbusha kilio cha Yesu ni kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Watu wengi tu wapo, hata kwenye field yetu hizi mapasta na nini, watenda kazi. Sasa huyu mtenda kazi tutamjuaje? Lazima kwanza akae kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Itakuwa ni kazi yetu katika kipindi hichi kuyachambua hayo maneno moja moja baada ya lingine. Haleluya.
Amen.
Lakini kipawa gani alichopewa na Mungu ili aweze kulitimiza hilo kusudi? Lakini anafanya kwa ajili ya watu au kwa ajili ya kuharibu watu? Anafanya kwa ajili ya watu au anatake advantage ya kukandamiza watu? Haleluya.
Amen.
Ele, nitoe mfano wa hapa Tanzania. Nitolee mfano, tumchukulie Mwalimu Nyerere.
Amen.
Sawa?
Yeah.
Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu, maana ni communicator, mtu wa kuwasiliana, hicho ni kipawa chake na ana uwezo yule. Naangaliaga clip za yule mzee kwenye YouTube. Anaongea na ushawishi, yani unavutika naye. Na ile conviction, anaongea kutoka moyoni, yani unavutika naye tu kwamba nataka kumsikiliza.
Oh, yes.
Hicho ni kipawa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini alikuwa na kusudi ambalo alitumia hicho kipawa kulitimiza. Wote tunalijua kwamba mwaka 61 tulipata uhuru, na sio hivyo tu, mwaka 64 tulipata muungano. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapima sasa uwezo wako wa kuongoza kwa kuangalia kusudi na vipawa, lakini je, ni kwa ajili ya watu? Ni hivi, kabla ya Nyerere walikuwepo na watu wengine ambao pengine walikuwa na ushawishi na nini, lakini walitumia kinyume cha kusudi. Haleluya. Anyway, niwekee mfano wa Yesu ambaye ndio kiongozi mkuu, alafu nimalize tu hapo. Yesu, Biblia inasema katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 kwamba maana ndiye atakayewaokoa watu wangu na dhambi zao. Kwa hiyo kusudi la Yesu kuja duniani ni kuwaokoa watu wangu na dhambi zao.
Amen.
Hilo ndio kusudi lake. Kwa maneno mengine, kama bado hujamwamini Yesu, bado dhambi zinakushikilia kwa sababu umekwepa kusudi kuu. Haleluya. Kama vile ambavyo umkwepe Nyerere, umkatae, sasa sijui utaenda wapi. Haleluya. Lakini hili likawa ni kusudi kuu, na vipawa alivyopewa au alivyokuja navyo kulitimiza hilo kusudi kuu. Yesu alikuja na kikubwa ni uzima wa milele. Haleluya. Yes, anasema katika Yohana 17 mstari wa 2 kwamba na kile ulichonipa nimewapa wao ili wawe na uzima. Pamoja na vipawa vingine vya uponyaji na nini na nini, vyote vile vilikuwa ni kwa ajili ya kukamilisha kusudi kuu la kumkomboa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Lakini tunaona pia kwamba Yesu alisimama kwa ajili ya watu. Kwenye kitabu cha Luka pale sura ya 9 mstari wa 52 mpaka 56, wanafunzi wa Yesu walitaka kuwachoma watu na moto, waite moto ushuke kutoka mbinguni waangamize. Yesu akasema no, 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 no. Sikuja kwa ajili ya kuangamiza roho, nilikuja kwa ajili ya kuokoa roho. Huyo ndio perfect leader.
Yes.
Kiongozi aliyekamilika. Yupo kwa ajili ya watu. Watu leo wanashika nafasi, anakumbuka yeye na tumbo lake, akikumbuka sana na familia yake. Mwingine hadi mke wake anamsahau yani. Anaona mke wake anajua kutafuta hela sio kutumia.
Amina.
Anamshirikisha mke wake kutafuta hela, akizipata anaenda kutumia na makahaba, kwamba hawa wanajua kutumia, wewe unajua kutafuta. Hafai kuwa kiongozi kwa sababu amepoteza kipengele kinaitwa kwa ajili ya watu.
Amen. Ya watu.
Haleluya.
Amen.
Wow, sisi tumebaki na dakika ngapi hapo, lakini ningependa wasikilizaji wetu wa okay, wow, haleluya. What can we do? Anyway, hebu tutajie hizo namba basi, kama wanaweza kutuma maoni au kuuliza swali au kupiga simu. Kwa dakika hapa zimebaki tatu tu.
Haya, msikilizaji, kama umejifunza kwa habari ya uongozi, basi unao nafasi ya kupiga simu yako hapa studio kwa 0742993123. Mtumishi wa Mungu amezungumza nasi kwa kirefu kidogo kwa habari ya uongozi, na ninaamini inawezekana mahala pengine unatamani kujifunza zaidi, basi atapata fursa ya kusema na sisi. Rafiki kwenye laini, halo.
Hello. Habari ya studio.
Ni njema kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Emmanuel kutoka Mbezi.
Emmanuel kutoka Mbezi. Karibu sana, mtumishi wa Mungu anakusikia.
Asante. Sasa mimi ningependa kujua watu kama hao tuwasaidie ili waweze kufanya mambo yaliyo mazuri.
Kwa habari ya uongozi, si ndio?
Ndio.
Anasema watu kama hao wama
Ehe, anasema watu kama hao katika masuala ya uongozi wasaidiweje ili waweze kufanya vizuri, si ndio mtumishi wa Mungu?
Ndio madam.
Anyway, nijibu tu kwamba ndio maana Mungu alinileta na mimi nikazaliwa. Yeah, kwa kifupi ni kwamba hatuwezi kutegemea mabadiliko kama hatujafanya mafundisho wala semina.
Okay.
Tusitegemee mabadiliko yatatoka tu na upepo tuletee. Hapana. Tunakuwa na semina na mafundisho ambayo tunaweza tukapata viongozi ambao tunawahitaji kwa ajili ya jamii yetu.
Na kila mmoja umezungumzia kwamba ni kiongozi, si ndio?
Kila mmoja ni kiongozi.
Ehe, manake kuna namna ambayo mtu anatakiwa atambue ya kwamba yeye pia ni kiongozi.
Kiongozi ndio.
Sasa kwa picha hii manake ni kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ambacho watu wengi hatujakijua kwamba kumbe kila mtu ni kiongozi. Lakini sasa unaweza kutumiaje hiyo nafasi katika kuhakikisha kwamba uongozi unajidhihirisha kwenye maisha yako na unaathiri wengine?
Yes. Wow. Ili uweze kuona kwamba uongozi utadhihirika katika maisha yako na kuathiri wengine, kitu cha kwanza lazima ulijue kusudi la Mungu ni lipi katika maisha yako.
Amen.
Okay.
Ulizaliwa kuja kufanya nini? Je, wewe ni pastor kama sisi wengine?
Mm-hmm. Ndio.
Je, wewe ni mwanahabari kama dada hapa?
Mm.
Je, wewe ni mfanyabiashara ipi? Hata umeitwa umtumikie Mungu kivipi?
Mm.
Lakini cha pili, una kipawa gani cha kukusaidia kulitimiza hilo kusudi?
Mm.
Ukikaa tu hapo tayari utakuwa ni kiongozi.
Aya. Kuna rafiki mwingine kwenye laini. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Ni njema. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Caroline kutoka Mbezi.
Karibu sana Caroline.
Mimi nimejifunza kwa habari ya uongozi hapo, ni sawa tuko kwa ajili ya uongozi kuwaongoza watu wengine, lakini mbona huwa kuna feli sana kwenye hapo?
Na
Anasema hivi, mbona kwenye masuala ya uongozi sawa, lakini mbona tunafeli sana kama kila mtu ni kiongozi?
kimsingi tunafeli kwa sababu hatujapata mafundisho.
Mm-hmm.
Hatujapata mafundisho ambayo yatatuwezesha kukaa kwenye mstari wa halisi wa uongozi. Tunapewa tu vyeo, tunapewa tu nafasi kwamba bwana, kuanzia leo utakuwa meneja.
Mm-hmm. Mm.
Unafurahia mshahara, lakini hujui kwamba ule mshahara unakuja na majukumu.
Mm. Ndio.
Unaanza kuburuza watu. Kati kazi ya meneja ni kumeneji watu, sio kuburuza watu.
Mm.
Haujaitwa bulldozer, umeitwa meneja.
Oh yes.
Umeona?
Mm-hmm. Ndio.
Unaanza kuburuza buruza watu kwa sababu kupata mafundisho.
Mm.
Kupata, yes.
0742993123. Karibu sana kwa wewe ambaye unatamani na wewe pia kupata msaada katika suala hili la kiongozi, na ninaamini kwenye hili eneo kwa masuala ya kiroho tutasaidika zaidi, si ndio mtumishi wa Mungu?
Amen, amen.
Eunice anasema sijaelewa maana uongozi, naomba unieleweshe mtumishi wa Mungu.
Amen. Ya kiufupi tu, uongozi ni ushawishi unaotokana na mchakato wa kutimiza kusudi la Mungu kwa kutumia kipawa ulichopewa na Mungu kwa manufaa ya watu.
Ndio. Aha.
Yes.
Sasa labda pia tufahamu ni madhara gani ambayo yanajitokeza hapo endapo mtu akapata nafasi ya uongozi, lakini kuna namna ambayo hakupata mafundisho
Mm. Mm. Naam.
na mwisho wake sasa inawezekana akawa anakutana na changamoto, pengine hakutambua kwamba kuna nafasi ambayo yeye mwenyewe aliachia mwanya, mambo yakawa ndivyo sivyo.
Eh, okay. Wow, kuna madhara yake kwa mtu binafsi lakini pia na kwa jamii, kwa sababu kwa mtu binafsi akiishi nje ya kusudi la Mungu litamtesa.
Ndio, ngoja tusikie sauti ya rafiki huyu.
Naam.
Halo,
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Karibu sana, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Petro kutoka Madale.
Karibu sana Petro kutoka Madale.
Kwanza tu niseme kwamba ninashukuru sana kwa kukutana na somo hili kwa siku hii ya leo, na nimefurahishwa sana kwa sababu mfundisho hapa duniani ni mengi. Kwangu kwa kweli limenigusa kwa sababu ni fundisho la kiroho kabisa.
Amen.
Kwa kweli namwombea mtumishi pia aendelee na kuongeza spidi
Amina, amina.
Amen.
ya kuendelea kutufundisha. Mi nimeguswa kwa kweli sana tu.
Amina.
Kwa kweli naweza kuwatakieni usiku mwema.
Amina.
Amina.
Nashukuru pia kwa somo hilo, mi nimesha kuona pia.
Amen. Barikiwa.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Ehe.
Wow, kwa hiyo kwa mtu binafsi lile kusudi litamsumbua. Katika Mithali sura ya 19 mstari wa 21 anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Biblia nyingine inasema mna mbinu nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana litamsumbua. Kwa hiyo unakuta mtu ana hela, ana cheo kizuri, lakini hana raha, hana amani. Akija kazini anakuja saa 3, mmepanga kuja saa 1. Akiona kabreki kidogo, sijui meneja yupo, sijui nani, huyo anatoroka, hana raha, yani apendi ile kazi kwa sababu yuko nje ya kusudi. Kwa hiyo yeye binafsi atateseka. Umeona? Lakini pili, na sisi tunaohitaji kuhudumiwa na yeye, na sisi pia tutateseka. Umeona? Na sisi tunataka muda wa huduma, kakimbia, katoroka. Atakuwa anaomba ruhusa, wewe anaomba ruhusa kidogo tena, si mama kafanyaje huyo, wiki 2. Anarudi tu, sijui namba mdogo kafanyaje huyo. Kumbe kimsingi hafurahii kuwa pale kazini kwa sababu anasumbuliwa na kusudi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anateseka, lakini na sisi tunaotegemea atuhudumiwe, na sisi pia tunateseka kwa sababu hayupo.
Oh yes.
Umeona? Yes.
Sasa tukamilishe kwa katika eneo sasa, hebu tugusie kidogo kwenye eneo la utumishi.
Naam. Nyanja ya utumishi wa Mungu pia inakabiliwa na hili tatizo.
Yes.
Makanisani kuna malalamiko kibao kwamba hivi kweli mlokole anavaa hivi? Nadhani umeyasikia. Umeokoka kweli? Kweli?
Nimeokoka.
Eh, jamani, hivi kweli mtumishi wa Mungu anaweza kufanya hivi? Umeona? Hadi makanisani hili tatizo lipo.
Kubwa sana.
Ni serious. Na kimsingi Yesu aliongelea Israeli ambapo lilikuwa ni taifa ambalo ndo lilipewa sheria hizo na Mungu. Sheria amri 10 zilishuka pale.
Ndio.
Umeona? Kwa maana kwamba kukaa tu kanisani hakutatui hilo tatizo. Kama ambavyo kukaa kanisani hakutatui matatizo mengine isipokuwa yatakapokuwa yamewekewa kipaumbele. Ikiwa kanisa lako wewe ni pastor, watu hawatoi sadaka, wewe si ukategemea maombi yataleta watu waanze kutoa sadaka. Utaingiza somo la utoaji, watu waanze kutoa. Ndio mambo yalivyo. Ikiwa watu wanachelewa kanisani, utaingiza somo la nidhamu, watu waanze kumheshimu Mungu kwa muda.
Amen.
Lakini kwenye uongozi usitegemee itatoka tu kama upepo ukupulizie we watu waanze kusimama. Hawatasimama. Kwa hiyo mpaka makanisani kuna hili tatizo kwa sababu tumekosa mafundisho na msisitizo juu ya umuhimu wa uongozi. Tuna watu wana vyeo kanisani lakini hawa function. Hawafanyi kazi kulingana na mahitaji ya vile vyeo. Wamekaa pale ambapo Yesu anasema waandishi na Mafarisayo wameketi kiti cha Musa. Tuna mwalimu wa kwaya.
Hatuwezi kusema tulete mwalimu wa kwaya mwingine, lakini anaifanyia nini kwaya yetu? Tatizo. Tuna praise team, huyu ndio mwalimu wetu wa praise team, lakini ndio wa mwisho kuja kanisani. Tatizo. Umeona? Ila tayari tukisema tuitishe mwalimu wa praise team tena,
Vita na
vita tena. Kwa hiyo hili ni tatizo katika jamii, ndani ya kanisa na nje ya kanisa, hadi kwenye makampuni kuna tatizo.
Yes.
Amen. Naamini utalijenga vizuri hili darasa ili wengi tuendelee kusaidika kwenye masuala ya uongozi. Inawezekana kuna changamoto za kimaisha, kuna magumu ya kimaisha, kuna watu wako kwenye maisha ambayo ni mabaya, hayafai.
Naam.
Ni kwa sababu kumbe nafasi ya zawadi ya neema ya uongozi ambayo Mungu aliachilia ndani yao haijatumika sawa sawa. Kwa hiyo yamebaki maumivu, uchungu, na pengine watu mwingine hata kanisani ameacha kwenda, mwingine ameacha kazini, ameacha kazi bila sababu.
Kweli kabisa.
Yaani vitu ni vingi, mambo ni mengi, mpaka inafikia hatua mtu anaishi maisha ambayo hakuwahi kutegemea wala kutarajia. Ni kwa sababu tu nafasi ndani yake kama kiongozi haipo.
Naam.
Kwa hiyo ninaamini utaendelea kutusaidia zaidi na zaidi ili watu waweze kupona huu ufunuo mwingine jamani, na hatua za maisha ziweze kuanza kujongea. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Inawezekana una nambari ya simu ya pengine pia hata ratiba za ibada pale kanisani.
Naam.
Tafadhali dakika 2, karibu sana.
Amin. Nambari yangu ya simu natumia, utanipigia kwa WhatsApp au kwa moja kwa moja. Vodacom 0768
0768 150 221, si ndio?
150 221. Ya, utanipata hapo.
Unaweza ukairudia.
0768
0768
150
150 221.
221. Ya, tuna ibada pale Jumapili ambapo tunakuwa na mafundisho ya uongozi zaidi, kwa sababu ndio wito.
Ndio. Ndio.
Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ni ibada kuu hapo, lakini tuna ibada ya maombi na maombezi Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni maombi na maombezi.
Ndio.
Uko na shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, Mungu anaweka watu huru hapo.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Karibu tukamilishe kwa sekunde.
Amina, amina. Mungu akubariki msikilizaji wetu. Amina, ubarikiwe sana, tunakaribisha sana kanisani kwa ajili ya huduma zaidi. Amen.
Amen. Labda nimalizie tu kwa kufika.
Amen. Amen.
Ukifika Tegeta Nyuki, unapanda gari zinazoelekea Madale, unashuka kituo kinaitwa Bwawani. Hapo utawasiliana na sisi, utafika kanisani jirani tu hapo hapo, kama dakika 2 tu kutembea.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina. Mungu akubariki sana na karibu tena.
Amina, barikiwe sana.
Amen.
Amina.